Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ni Mungu we, ni Mungu we. Hakuna kama wewe duniani na mbinguni.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ay, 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 ay. Wasimame na wazungu, hakuna kama wewe.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ah, ni Mungu we. Maserafi mbinguni wanasema ni we, ni we, ni we, ni wewe.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Haleluya, haleluya. Wainama wainuka, wasema mtakatifu, mtakatifu.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Hiyo. Katikati ya miungu wewe unatawala.
Wewe ni Mungu we, ni Mungu we, wewe ni Mungu we, hakuna kama wewe.
Ni Mungu we, ni Mungu we. Haya, kwa wachawi hakuna anasema kama wewe, wewe.
Mtazamaji, na kusalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Mungu akubariki. Najua kwamba unaendelea vizuri, maana wewe umekuwa rafiki yangu. Tumekuwa na wewe tangu wakati wa COVID na saa hizi tunashukuru Mungu mahali Mungu ametufikisha. Leo nataka nikubariki, leo nataka nikubariki na Mungu atakuonekania. Majina yangu ni Bishop Moses Nkoja, kanisa ni Liberty Worship Church hapa Gikomba, hapo karibu na Kamukunji Ground, hapo tu karibu na hiyo footbridge. Karibu kesho, kuja kesho, tuko na anointing service kali sana. Don't miss, my brother, my sister, please make sure you come. Mombasa tuko pale Kongowea hapo Masandukuni, please. Mungu anatenda mambo makubwa. Kama uko Mombasa, tupatane Liberty Masandukuni na Mungu atakubariki. Leo nataka tushiriki neno la Mungu na Bwana ataenda kutenda jambo jipya, na nataka leo nisome kitabu ya First Samuel chapter number 10 verse 11. Maandiko yanasema, and when all who knew him before saw how he prophesied with the prophets, the people said to one another, what has come over to the son of Kish is so also among the prophets. Hili ni neno la Bwana, nataka nikuletee siku ya leo na najua utabarikiwa. Nataka tuangalie mambo ya Sauli. Maandiko inaongea juu ya Sauli bila ambavyo alienda kutafuta kondoo, yaani punda za baba yake, na wakapatana na nabii Samueli. Na nataka tuangalie hiyo scenario, maana tunakuja kuelewa ya kwamba punda zilipopotea za baba yake Saul ambaye alikuwa anaitwa Kishi, maandiko inasema alitumwa na mfanyikazi akazitafute. Na maandiko yanatuambia wakati alienda kuzitafuta, Bible inasema ya kwamba alikaa, alitafuta na hakuwa anazipata. Nilikuwa nikiongea hiyo maneno the other day, maandiko yananiambia na wakati alipotea, wakati alizikosa, maandiko inasema ya kwamba zile punda zilikuwa zimejirejesha nyumbani tayari. Na ninataka niongee na wewe, maana tuliachia hapo wiki iliyopita. Zilikuwa zimejirejesha, maana siku ile aliencounter na nabii Samuel. Maandiko inasema ya kwamba nabii Samueli aliambia Sauli ya kwamba hata punda za baba yako zilizolikuwa ukitafuta zilijirejesha nyumbani zenyewe. Kwa hivyo naongea na mtu aliye nyumbani ambayo kuna mambo unayotafuta, kuna anga unayotafuta, unatafuta kazi, unatafuta, unatafuta, lakini kile unatafuta ni kama hakionekani. Na kile nataka kuongea siku ya leo ni ya kwamba hiyo ndio siku Mungu alisudia kutia Sauli mafuta. Mungu alisudia kumweka mafuta, na ndiposa aka encounter a prophet, akakutana na nabii, akakutana na Samueli. Na alipokutana na Samueli maisha yake yalibadilika. Nataka niongee na wewe, msikilize mtazamaji, maana najua ya kwamba maisha yako leo hii lazima yabadilike, anga yako lazima ibadilike, maana maandiko inasema, and when Saul encountered with the prophet of the Lord, anga yake ilikuwa nyingine. Maandiko inasema ya kwamba alipokutana na nabii Samueli, nabii Samueli, maandiko inasema alichukua mafuta, alichukua mafuta na akatia kwenye kichwa yake Sauli, na akatia kwenye kichwa ya Sauli. Maandiko inasema ya kwamba Sauli aliambiwa, punda uliokuwa unatafuta silirejea nyumbani. Kwa hivyo akaambiwa, kile kimebakia, Mungu amenituma kwako nikutie mafuta. This is not about the donkeys because wako nyumbani. What it is counting right now, it's about anointing. Na maandiko inasema Samueli yani alichukua chupa ya mafuta, yani chupa kama hii nimeshika leo hii, lazima kuna anga yako nataka kuongea nayo siku ya leo kupitia mafuta ya Mungu. Samueli alichukua chupa ya mafuta, akachukua chupa ya mafuta akamimina kwenye kichwa ya Sauli, akamimina kwenye kichwa ya Sauli. Kuna mambo aliyemwambia Sauli, akamwambia, God has anointed you to be the prince of his people. Yaani kitu ya kwanza wakati alimweka mafuta, alimwambia Mungu amekutia mafuta kuwa mtawala wa watu wake. Kwa hivyo baada ya maombi ya mafuta, baada ya anointing, baada ya anga yako Mungu kukamatia, kuna watu ambao utabidi utawale. Kuna anga utatawala, kuna biashara utatawala. Wachawi wanatafuta uganga ili watawale anga, wachawi wanatafuta kamote ili wakomandi anga, na sisi tunahitaji mafuta yake Bwana yaliyotiwa kwenye kichwa ya Samueli, ya Sauli. Maandiko inasema na Samueli alitia mafuta kwenye kichwa chake Saul na akamwambia kwamba kuanzia siku ya leo Mungu amekutia mafuta kuwa mtawala wa watu wake. Ninataka kudikilia leo hii katika jina la Yesu Kristo, mafuta ya Mungu yawe juu ya kichwa chako. Ninasema kama nabii wa Mungu, I prophesy upon your life today, the anointing of God to be upon your head. Baada ya mafuta ya Mungu kuwa kwenye kichwa chako, ndiposa utachukua authority ya utawala, utachukua authority ya kucommand, utachukua authority ya kutawala, because unakuja kuelewa ya kwamba hata biashara inahitaji utawala. Ninasema hata kwenye familia unahitaji hiyo mafuta, yani ya marriage, ya family, yani hiyo mafuta unayahitaji katika jina la Yesu. Wakati mafuta yaliwekwa kwenye kichwa yake, yani Sauli aliambiwa, today I am made you a commander, nimekutengeneza mtawala wa watu wa Mungu. Ninasema leo hii watu wale ninaongea na wao kwenye runinga, ninanena na wewe na ulimi wa nabii, ninasema katika jina la Yesu, Mungu akutie mafuta ya utawala. Umetawaliwa miaka mingi kwenye biashara, ukatawaliwa, maisha yako yamekuwa chini, kila mtu anakuchukua mtu wa mkono, yaani wewe mwenyewe ndio unasaidia wengine watengeneze pesa na hauna. Lakini leo hii nataka nibadilishe hiyo anga yako. Yaani Sauli ananenewa na nabii Samueli na anamwambia siku ya leo, I am changing now, yani your spiritual realm, ninabadilisha anga yako, yani utakuwa mtawala. Umekuwa ukitafuta punda, miaka ya punda kutafutwa, hizo punda ziko nyumbani, lakini wewe leo hii wacha nikufanya mtawala. Ninasema na mtu aliye nyumbani, ninasema kwenye huduma yako, let you become a commander in the business, you become a commander wherever you shall go from today. I release anointing of God to be a commander. I refuse every spirit ya slavery iliyo juu ya maishani mwako, roho ya kukamatwa na kuonewa, ninakuondolea siku ya leo. Maana Sauli wakati aliwekwa yale mafuta na nabii alimwambia, kuanzia leo utakuwa mtawala wa watu wangu, yani Ni wangu, lakini you will be the commander. Ninaongea na mtu aliye nyumbani, maisha yako yamekuwa chini, yanatawaliwa na wengine, nyota yako inatawaliwa na wengine, anga yako imetawaliwa, lakini siku ya leo we are changing the line now. Tunafanya mbautana. I am speaking to you right now. The anointing of God is upon your lives. I want to command the anointing of God to be upon you, for you can be a commander, my brother. You can be a commander. Akamwambia, you will be the commander. I can see commanders. I can see people walio na nyota kubwa, lakini wamenyaririwa, yani wamefinyiliwa, yani wamenyanyaswa. Mungu ananiambia right now, yani there are some people God is giving them the upper part of the command. Sauli alikuwa na mtumishi wake, wametembea na yeye, lakini Mungu aliona Sauli mwana wa Kishi na akamwambia, now God has commanded me, yani Mungu ameniamurisha, I anoint you, you may be the commander. Yani Mungu ameniamurisha nikutie mafuta, yani uwe kiongozi, uwe watu walio na neema, uwe mtu aliye na neema. Ukiingia kwa biashara unakuwa na neema, ukiingia kwa marriage inakuwa na neema, ukianza huduma inakuwa na neema, watoto wako shuleni wanakuwa na neema, maana mafuta ya utawala yako juu ya maishani mwako. You need the anointing because watu wanatafuta miti, wengine wanabeba mandawa na miguu ya kuku, maana wanatafuta hiyo anga. Lakini leo hii God has commanded me that I may release it upon your life, my brother. I may release it upon your life, my sister. You can be a commander upon your family, upon your business, upon this city. Hii mji ulio nyuma yangu hapa, I want to anoint you to be commander here. You can command the city. You can command a city. As a preacher, you can command a city. As a business lady, businessman, you can command a city. I say, and you know what it takes is anointing. Inahitaji mafuta. Maandiko inasema kwamba you shall reign over my people. Yaani ukiangalia mstari mwingine unasema na utatawala juu ya watu wangu. Basi chapter number 10 tuko hapo. First Samuel chapter number 10. Yaani tuko verse 2. Inasema you will reign over my people and you will save them from the hands of the enemy. Utatawala juu ya watu wangu na utawakomboa kutokana na mkono wa adui. Let me talk to you, my brother, because once you begin, you know, once God has given you the power to reign, He gives you the power to deliver His people. Yaani ako na uwezo wa kukomboa. Yaani maandiko inasema nitakupatia uwezo utawale watu wangu, na maandiko inasema hapo chini ya kwamba and you will save them from the hands of the enemy around them, utawaokoa na mkono wa adui uliowazunguka. Ninaona nyumba iliyozungukwa na adui inahitaji mtu mmoja atiwa mafuta kwenye nyumba yako. Ninasema nyumba ya Israel, yani first king alikuwa ni nani? Ni Sauli. Second ni Daudi, na wengine wanafuata, lakini maandiko inasema walikuwa wamefinywa na Wafilisti sana, walikuwa wamefinywa na Mungu alisikia maombi yao, na maandiko inasema Daudi, yani Samueli akaambiwa mutie mafuta awakomboe kutoka kwa adui. My brother, my sister, your family inaweza kuwa under captivity ya adui. Maisha yako, watu wenu wanaweza kuwa wamekamatwa, nyota yao ilikamatwa, anga yao ilikamatwa. Unahitaji mtu mmoja atiwe mafuta kama Sauli so that awatetee. Na ndiposa unaangalia Esther chapter number 4, unaona ya kwamba Esther yeye mwenyewe wakati Wayahudi wanakuwa na waangamizwe, maandiko inasema Esther anasimama anawaambia, tutafunga siku 3, tutafunga siku 3 na nyinyi mfunga na mimi, na nitaenda mbele ya mfalme kinyume na sheria, Nikifa nikufe, lakini nitawatetea. Yaani Esther anajitoa because ametiwa mafuta on that. Hata Mordekai anamwambia ya kwamba nani ajuaye umetiwa mafuta, umepewa nafasi hii wakati kama huu kwa ajili ya jambo kama ile. Lakini Esther alichukua hiyo fursa ya kwamba kuna mafuta yako juu yake, ni bibi wa mfalme, is a queen. Lakini Esther anasema nini? Anasema we need to fast. Tu lazima tuombe siku 3, na baada ya siku 3 nitajipeleka, nitaenda. I have, si ya kuwa na appointment for 30 days, lakini I will go against the law. Nitaenda mbele ya mfalme kinyume na sheria, na nikifa nikufe, na nikiokolewa niokolewe. Unataka unisikize mtazamaji? Yaani Esther anasema I will go before the king against the law. Yaani sheria ya kubali, but I'm gonna go. Sheria imekataa, lakini nitapenya. Unawezekana sheria yao imekataa usiende na usiingie, lakini today by the anointing of God we gonna go against the law. Tutaenda kinyume na sheria yao. Walisema kwenu hakuwezi inuka mtu. Ninasema leo hii tunaenda kinyume na ile sheria waliweka. Walisema kwenu hakuwezi inuka mtawala, hakuwezi inuka mtu aliye na mafuta ya. Nasema leo we are going against their law. Maandiko nasema Esther anawaambia nitajipeleka, I will go, yani mbele ya mfalme against the law. Maana ungeenda kwa mfalme bila appointment ulikuwa unauawa unless akuonyeshe ile pimba ya dhahabu isipokuwa i appoint you na hiyo pimba kuonyesha hiyo, yaani watu walikuwa na kunyonga, na Esther alijua sheria, lakini because he want to save his bloodline, anataka kuokoa damu yake, anataka kuokoa watu wake, anajua kuna mafuta, anasema after prayer ninaweza penya, after prayer ninaweza ingia, after prayer ninaweza break through. I am speaking to you today. Ninasema after today, after this prayer today, I say you're gonna break through. After today's prayer, God is going to open a way. After today's prayer, whatever the devil has stopped, it will start flowing again. After today's prayer, you shall encounter the power and the presence of the Lord in your life right now in the name of. Alisema mwenyewe baada ya maombi ya Roko, baada ya maombi ya Roko, baada ya maombi ya leo, you go, I will pray for you, my brother, my sister. Na baada ya maombi ya leo, nenda kwa hiyo interview. Baada ya maombi ya leo, enda ufungue hiyo biashara. Baada ya maombi ya leo, enda make whatever shetani alikuwa amesimamisha, you can penetrate, you can break through. Maandiko inasema ya kwamba na utawatetea watu wangu. Tunaangalia point zile Sauli alinenewa na Samueli wakati wa kutiwa mafuta, akamwambia ya kwamba na utawatetea watu wangu kinyume na maadui. Yaani utawatetea. Unahitaji kutetea watu wako, unahitaji kutetea your family. Watoto wako wengine hawajui kuomba, you need to stand for them. Watoto wengine wengine wao uko na mimba, huyo mtoto lazima kuwe na mtu wa kumtetea. Wewe mtoto, class 1, class 2, class 3, na hawezi jitetea. Na ndiposa leo I have come under the anointing of God. Lazima nisimame kama nabii wako in the mighty name. Maandiko inasema ya kwamba hapo chini, yani verse 6, chapter number 10, verse 6, First Samuel inasema, then the Spirit of the Lord will come upon you mightily. Yeah. He will come upon you mightily, and you shall prophesy with them and turn to be another person. Yani anawaambia Roho wa Mungu, Spirit of God, anaambia Sauli, anaambiwa na Samueli, na nataka nikuambia hata wewe leo hii in the name of Jesus. Anamwambia the Spirit of God will come upon you mightily, will come upon you mightily. Right now in the name of Jesus, I am releasing the Spirit of God upon you mightily. You are listening, you are watching me right now in your television. I am declaring to you today, let the Spirit of God come You mightily. Nimekuota na hii mafuta ya Mungu katika jina la Yesu mwana wa Mungu yaliwekwa juu ya Sauli, maisha yake yakabadilika. Na wewe leo hii, in the name of Jesus, I speak upon you, let the Spirit of God come upon you mightily. Roho wa Mungu akuye juu yako kwa nguvu. Maandiko inasema alimwambia Roho wa Mungu atakuja juu yako kwa nguvu, kwa nguvu. Maandiko inasema kwa nguvu. Anaambia Samuel, Samuel anaambia Sauli, after I anoint you today, after the prayers of today, the Spirit of God will come upon you mightily. Underline the word mightily, yaani kwa nguvu, kwa uzito, kwa ushindi, kwa njia ambayo si ya kawaida. Maandiko inasema akamwambia, wakati hiyo Roho wa Mungu atakuja juu yako, akija juu yako, ninasema leo hii in the name of Jesus, let the Spirit of God come upon you right now wherever you are in Jesus name mightily. Ninasema Roho wa Mungu akija, anga yako inabadilika, sura inabadilika, maisha yanabadilika. Ninasema unabadilisha maeneo hata yale unafanyia kazi in Jesus name. Akamwambia the Spirit of God will come upon you mightily. Na Bible hapo chini nasema, then you shall prophesy with them and be turned to be another man. You will prophesy. I can understand that one. You after the Spirit now, you can prophesy. That's the word which Samuel is using upon the life of Saul. And after encountering the Spirit of the Lord upon you mightily, you will start prophesying like them, you will prophesy with them. Yani utakuta wale manabii. Maandiko inasema akaambiwa utatabiri na wao, yani wakitabiri na wewe unatabiri, wakitabiri na wewe unatabiri. I declare today, let the Lord allow me to bless you today in the name of Jesus. After this prayer, after this prophecy, after this anointing, let the Spirit of God come upon you and you will start prophesying among them. Yani, hata wewe utakuwa sehemu ya prophecy, prophecy. Wengine wakitabiri, kuna watu wanatabiri na nyinyi mnanyamaza. Maandiko inasema aliambiwa utatabiri na wao, yaani hautanyamaza wakiendelea, hautanyamaza wakinunua magari, hautanyamaza wakipanua mipaka yao, hautanyamaza wakiendelea kufanya maharusi, hautanyamaza wakati wao wanajenga manyumba. If they build also you can do it. If they drive also you can do it. If what they can do, you can do after the anointing. Maandiko inasema akawambia, you will prophesy, utatabiri na wao. Sauli was not a prophet. Sauli was not among the prophets, lakini akaambiwa after today you will prophesy with them, utatabiri na wao. Yani hakuna mambo ya kuacha nyuma wengine wakiendelea. Hiyo roho leo inaikemea watu wengine wetu, ya kwamba wengine wakiendelea, wao wenyewe wanakaa spectator, wanakaa spectator, wanakaa spectator. I declare today, you shall not be a spectator, a spectator. You will not be a spectator. I am saying, you are not a peacekeeper. You are not a peacekeeper, you are a runner. You will prophesy, you run with them. Niliona the other day about the marathon ya Kipchoge, the marathon which Kipchoge won. Niliona watu wanakimbia wengi na yeye. Niliona watu wengi wakikimbia na yeye, yani wanakimbia na yeye, wanakimbia na yeye, lakini nikakuja kugundua wale wanakimbia na yeye, kuna mahali wanaenda kama 5 kilometers wanadisappear, wengine wanatokea 5 kilometers wanadisappear, wengine wanatokea. Nilipofuata nikaambiwa ni peacekeepers, yani ni watu wa kumsukuma amalize vizuri, wamzuilie hewa ile mingi, hiyo pressure, wa kumtia moyo yani, lakini who will be winning the race ni Kipchoge. Kipchoge, Eliud Kipchoge ndiye alikuwa anakimbia, lakini wengine ni peacekeepers, Wanamsaidia, lakini all the promises zilienda kwa Kipchoge. Hao wengine hatuwajui, tunajua huyo pekee. So what I want to say today, you are not a peacekeeper. Wewe si mtu wa kusindikiza wengine, yaani unakimbia na wengine wakiendea mendo, wewe ni wa kuwasaidia for 5 kilometers, for 10 kilometers, for 3 kilometers, then you disappear. Today I declare you will not disappear again in Jesus name. Umeanzisha wengine ukawasaidia huduma, lakini wakati wao wanashuti, then you disappear. I declare you are not disappearing soon from today, because I am coming to declare the goodness of the Lord upon your lives. Nasema you are not a peacekeeper. You are a runner. You are a runner. You are a runner. Wewe ni kati ya wale. Maandiko yanasema nini? Anamwambia kwamba you will prophesy with them. Verse 6, utatabiri na wao. That means ya kwamba wewe sasa utakuwa tu wa kusukuma wengine. Ninakataa roho ya kusukuma wengine. Leo hii tuamini pamoja. Leo hii nitapaka mikono yangu mafuta na nitamulika TV television yako. Ninakwambia leo hii nitapaka mikono yako mafuta mengi, nitamulika hiyo television yako nyumbani, na ni lazima kuna ngome zitaanguka katika jina la Yesu. You are not a peacekeeper, you must be a runner. Maana maandiko yanasema Sauli anaambiwa you will prophesy with them. You will not you will watch them prophesying. Si ya kwamba utawasindikisha wakatabiri. Anawaambia, na maandiko inasema now those you know, wengine Biblia inasema chini ya kwamba na watu waliokuwa wanajua Sauli, walipokuwa wanajua Sauli, waliposikia ana prophesy like the other prophets, ana prophesy among the prophets, anasikia hiyo prophecy ni ya kweli, wanatega masikio. Maandiko inasema watu wengi walishangaa na wakaulizana, na Sauli, yani na Sauli, kwani Sauli, yani hiyo ndio Bible inasema, waliuliza, kwani Sauli ni among the prophets? Kwani Sauli ni miongoni ya manabii? Yani hiyo ndio kitu kilishangaza those who knew the Saul, wale walimjua mbeleni. Maandiko inasema walianza kuulizana, kwani Sauli ni among the prophets? Leo hii I want to declare the goodness and the power of God upon your life. Na kuna wataanza kuulizana, kwani hata huyu ni among the prophets? Yes, you are among, because the Spirit of God has come upon your lives. In the name of Jesus. Maandiko inasema na wale walijua Sauli waliuliza, na kwani kuna watu kuanzia leo, baada ya maombi yale nitaomba na wewe, kuna watu watauliza, na kwani hata huyu, kwani hata huyu? Kuna magonjwa yamekukatalia leo tunayavunja in the name of Jesus. Kuna ndoa inakaike leo itasimama in the name of Jesus. Biashara yako ukianza inaenda shenge mnege, ujui vile inaishanga, vile unajuanga ni kuanzisha, lakini vile inaisha ujui. Today whatever you are doing it will stand. Maandiko nasema wakauliza, kwani hata Sauli ni miongoni ya manabii? Maandiko inasema hivi, soma hapo chini, inasema verse 11, and when who knew him before, so that he prophesied with the other prophet, the people said one another, you know what has happened to the son of Kish? Is Saul among the prophet? Na maandiko nasema nabii akamwambia, na ishara hizi utakapoziona, na ishara hizi, when you encounter these signs, when you encounter this grace, when you encounter this power, akamwambia na ishara hizi ukisiona, hiyo ni nabii anaongea. Akaambia Sauli, do whatever you want to do, for God will be with you. Do whatever you want to do, for God will be with you. Let me tell you, my brother, my sister, ukiwa nyumbani, manda, what you need is to encounter the power of God. It's to encounter the grace. It's to encounter the anointing. Maandiko inasema Sauli akaambiwa, na ishara hizi nimewaambia, wakati zitatokea, fanya kile uonacho ni vyema, kwa maana Mungu atakuwa na wewe. Nataka nikuombee leo, na nikitoka leo utafanya kile uonacho. God will be with you.
Ninasema ukianza biashara, God will be with you. Ninasema ukianza ministry, God shall be with you. I say whatever you shall touch with your hands from today, I feel to tell you right now, God shall stand with you, my brother, my sister, because you are not a peacekeeper. Nimesema Eliud Kipchoge alipelekwa na watu akachukue pesa na dhahabu, lakini waliitwa peacekeepers. And I am saying you are not a peacekeeper, you are a runner, you are a racer. You have to win the battle. Today I want to pray for you. Na nataka leo hii niachilie mafuta. Uko nyumbani usijali. Uko nyumbani usijali, naachilia mafuta mahali ulipo kwenye kiti chako cha baraka, mahali ulipo kitchen, mahali ulipo sitting room, mahali ulipo right now, ninaachilia mafuta. Mambo hayo yatokee kwako right now. Maandiko inasema aliambiwa utabadilika uwe mtu mwingine, akaambiwa ukiona hii then utakuwa mtawala juu ya watu wangu, ukiona hii then wewe. Maandiko inasema akamwambia haya yote nimeongea, ukiona yametimia, basi from that time henceforth do whatever you wish, for God shall be with you. Today I want to declare the power of God to be upon your lives. Nataka nikuombee leo na nataka nikutie mafuta. Unaniuliza pastor, utanitia mafuta aye kwenye runinga na wewe? Let me tell you, wale watakuja kanisani kesho Gikomba ni sawa, Mungu awabariki, mtanikuta live, lakini nyinyi mlio nyumbani, I want, ni lazima niwabariki. Wengine mko Bungoma, wengine mko Kakamega, wengine mko Kisumu, wengine mko Mombasa. Lazima niachilie. Hata mchawi si lazima akuje kwako akuroge. Wengine wanaongeanga maneno yanakutafuta mahali uko. Leo hii I will speak a word at will come where you are. Kama sauti yangu inafika, nakwambia hata mafuta ya Mungu yako hapo. Na nimesema leo hii nataka niachilie mafuta kwako. Katika nilisema nitaweka mafuta, vile unaona naweka mafuta hayo, nitayaweka kwa wingi, nitayaweka. Baada ya kuweka hii mafuta, nasema wewe nyosha mkono wako, nyosha mkono wako kwa televisheni, nyosha right now. Baba, katika jina la Yesu, uliachilia mafuta kwenye maisha ya Sauli akiwa msituni, ukamfanya mfalme. Hakuwa anajua kile kinamngojea, lakini alipo encounter nabii, maisha ya nyosha mkono. Nasema wewe ulio mgonjwa, nyosha mkono right now. Mungu anakuponya, anakuponya. Wewe uko na shinda ya kazi, nyosha mkono. Biashara inakwama, nyosha mkono. Ukianza kitu kinaharibika, nyosha mkono. Wacha tumulikane mikono yangu iliyo na mafuta na yako right now. Wewe nyosha mkono, usidharau. Power of God is upon you in the mighty name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu ninaachilia mafuta kwa mtazamaji wangu, ninamshika, ninamshika kwenye kiruninga yake, nimeshika hiyo runinga na mkono wa mafuta, ninaachilia upako wake Bwana, muondolero ya kisirani, ninakemea roho ya magonjwa, ninakemea roho ya kung'ang'ana, ninakemea roho ya diversion, roho iliyokukamata, iliyokamata watoto wako, iliyokamata biashara yako, iliyokamata huduma yako, iliyokamata kazi yako, mchana wa leo ninaivunja, kama vile Sauli baba, punda zake sababa yake zilipotea, zikarejea zenyewe. Leo hii ninaachilia vitu vianze kurejesha, vianze kurejea, pesa zako zirejee, biashara irejee, familia yako irejee, kile shetani alikuwa ameiba, ninasema leo hii ninakenda ivati kirudi nyumbani, ninarudisha maisha yako nyumbani, ninarudisha nyota yako nyumbani, ninarudisha anga yako nyumbani. Vile ninaota hii mafuta ambayo umeniambia niachilie katika maisha yake leo hii, katika jina la Yesu ninawakomboa kutoka mkono ya wachawi. Kama mchawi alikuonyesha mkono, mimi nabii nimekuota na mkono, nimeondoa mkono wa mchawi katika maisha yako, na kile utafanya kuanzia leo uanze kuendelea. Pokea nguvu za Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana, pokea neema ya Bwana in the mighty name of Jesus. Shika maji mahali ulipo na uyawekelea mikono na ukunywe, useme I am highly anointed of the Lord. Weka maji, weka maji, nimeyaombea hayo maji utakayoyatumia right now. Ninasema ya kwamba ni kisima kinachimbuka katika maisha yako ya kukupeleka to another. Hakuna kukaukiwa tena.
Nimeondoa season ya dryness. Hiyo maji mnashika, hiyo maji unakunywa, ninakuondolea season ya ukavu, season ya ukame, nimekuondolea leo. Napokea neema ya Bwana na ni katika jina la Yesu Kristo. Sema amen mara tatu. Amen, amen, amen. Chukua hiyo mafuta, paka kichwa chako, tembea nayo kazini, enda nayo nyumbani. Mungu akubariki. We love you so much. God bless you so much. Mtazamaji, nataka tufanye kitu kimoja. Mfanyikazi wa Sauli aliuliza, tunaenda kuona nabii, tutampea nini? Mfanyikazi akasema kuna sekeli niko nayo, twende atutabirie, tutampatia kama sadaka na Mungu atamtumia kutusaidia. Mtazamaji, leo chukua namba hiyo, iko kwa runinga yako, chukua tu, chukua, niamini tu, chukua hiyo namba 0722, chukua niwekee sadaka ya madhabahu haya ya mafuta ya Mungu juu ya maishani mwako. I am not selling anything for you. Hakuna kitu nakuhusia. Achilia hiyo sadaka right now, nipokee na mikono yangu, itaandika jina lako katika simu yangu na itaandika jina langu katika simu yako. Hiyo mafuta niliyo nayo yaingie in your family. Mungu akubariki. Sema, Bwana Yesu nisamehe, kutoka leo niokoe, mimi ni mwenye dhambi, kutoka leo nimeokoka. Sema amina. Chukua hiyo namba, nitumie sadaka, usimame na hii kipindi, nilipie hiyo 200, 300, 500. Nilipie kipindi hiki, wiki ijayo masaa kama hayo nitumie, nangojea. Nikipokea nitakuandikia mjumbe, wengine nitawapigia simu, wengine mnipigie, mniandikie mahitaji. God bless you, niandikie, you are my friend, ni support hii kipindi. Chukua hiyo namba, nitumie sadaka right now, ninangojea. God bless you. Shalom. Amina.
Ay, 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 ay.